Kama ilivyo ada, ndugu mtazamaji wa kipindi chako maarufu cha wanafunzi, kwa wiki nyingine nikiwa katika shule ile ile, kuna baadhi ya wanafunzi walinipigia simu na kuniita, wana maoni mbalimbali kuzungumzia juu ya utozeshaji wa michango ambayo mkuu akimaanisha inaenda kuwasaidia wasimamizi kwa lengo la kujipatia chakula wakati wa kusimamia na kupoza kidogo jaziba zao wakati wanasimamia mitihani. Nilikuwa na wanafunzi kadhaa ambao nao walikuwa na mengi ya kuzungumza. Kwa siku iliyopita hawakuwahi kupata fursa hiyo. Nipo na brother hapa, naona amechoka sana. Kwa jina unaitwa nani brother?
Kijekti Ngwale.
Kijeke Tilengwale. Ehe, unachukuliaje suala la kuchangishwa mchango shilingi 5,000 kwa lengo la kwenda kuwapa wasimamizi ili kupoza munkari wakati ambao wanawasimamieni?
Mi kwangu naona changamoto kwa sababu hiyo hela ndio nakata kuchukua tu viroba mwenyewe alia kafaidika na mwenyewe familia yake nini kuleelewea. Sio kwamba wasimamizi wanalipwa na Magufuli.
Kwa hiyo upande wako unaona hii suala sio sahihi.
Sio sahihi kabisa. Magufuli ameshatenga bajeti ya kuhusu mtihani nzima. Hiyo atakula mwenyewe viroba.
Asante sana. Asante. Nikiwa na dadangu mmoja hapa ambaye kwa mara nyingine namkuta hapa kapendeza sana, kavaa nguo ya madoa madoa hapa. Labda dadangu, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fatma Temanga.
Fatima Temanga.
Yeah.
Sawa sawa. Ehe, unalichukuliaje hili swala? Maana nimepigiwa simu nikaambiwa katika shule yenu kuna uchangishaji wa fedha shilingi 5,000 kwa lengo la kwenda kuwapa wasimamizi kupoza munkari wakati wa kusimamia. Wewe kwa upande wako unaonaje? Je, kupoza kwao munkari wakati wewe hujajisomea kunaweza kukusaidia kufaulu?
Hapana.
Kwa hivyo unachukuliaje swala hili?
Ili swala sio zuri kwangu kwanza, na kusema kwamba si tuchangishwe hela kwa ajili ya wasimamizi au askari. Kwa hiyo basi hii shule ilishapangwa bajeti ya kuhusu kwamba kuna bajeti hela ambayo imewekwa pembeni kwa ajili tu ya mambo ya mtihani. Kwa hiyo sasa inapotokea kwamba wanafunzi tuchangishwe hii pesa, ili swala sio sahihi kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo unawaambiaje wazazi wako kama wanakutazama sasa hivi live kabisa kupitia channel yetu Maridhawa hapa?
Wazazi wangu nawaambia kabisa wazazi wangu wasichangie kitu chochote kile.
Wasichangie kitu chochote.
Wasichangie kuhusu mtihani huwa tunaoenda kuufanya kesho.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana.
Ndio.
Nikiwa na dadangu mwingine hapa, niliwahi kumchukua wakati fulani hivi, nayo ya kuongea. Labda kwa upande wako wewe, wanafunzi wenzako wamesema hili swala halifai. Labda kwa upande wako unasemaje?
Na mimi pia naona kwa upande wangu halifai kabisa.
Halifai. Kwa hivyo namwambiaje mkuu wa shule kama yeye sasa hivi anakutazama katika channel hii?
Namwambiaje mkuu wa shule kwamba mimi namuomba mkuu wa shule asituchangishe michango hii. Manake sio lazima.
Sawa sawa.
Bajeti zishapangwa tayari na serikali.
Au sio? Sawa sawa.
Kwa hiyo akituambia wazazi ndo wachange 5,000 na sio tabia nzuri.
Au sio? Sawa sawa. Wakiwa bado katika harakati za kuandaandaa maandalizi kwa lengo la kufanya mtihani wao wa kidato cha 4, kwani ni mtihani ambao utaenda kuwafungulia maisha yao hapo baadaye. Kuna watu ambao wana ndoto mbalimbali, kuna wanaotaka kuwa manesi, wanaotaka kuwa madaktari, wanaotaka kuwa wafanyakazi, wanaotaka kufanya kazi shughuli mbalimbali katika hii dunia kwa lengo la kuhakikisha tu wanafanikisha katika masuala yao. Nikiangalia katika ile koldo na wakuta kuna wanadada wawili wamepumzika, labda na wao walikuwa na maneno au maoni ya kuzungumza kuhusiana na swala hili. Dada, unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani dada?
Naitwa Alfonsina.
Alfonsina. Yes, sasa kwa mpande wako unaonaje hili swala la kuchangia?
Mimi naona wizi tu, hakuna lolote hapo hela hiyo.
Kwa hiyo wewe una mpango gani labda?
Mimi sitoi. Na kaona kunigaia nitaikula kobo.
Hela yote?
Eh.
Na kwa mfano sasa mkuu akasikia umepewa hela na hujaifadikisha kuleta hapa shuleni, wewe unahisi labda atakuchukulia adhabu gani?
Hakuna atachonichukulia kwa vile hela atafuti yeye.
Sawa sawa. Hongera sana bwana. Asante na kutakia mtihani mwema.
Asante, asante.
Niko kwa upande mwingine hapa nakutana na dada amejifunika hataki kuonekana sura yake, lakini hata maneno mimi nayataka hayo. Kwa jina unaitwa nani? Kwa jina unaitwa nani dada? Naona yuko busy sana mafikirio ya mtihani, hataweza kuzungumza.
Yaani hapa nalia hela yake imekwenda.
Asante sana.
Jones.
Nipo na kaka mmoja hapa nikutana naye. Wewe ni mshabiki sana wa Manchester United. Kabla tujazungumzia masuala ya upande wa masuala ya mitihani, unazungumziaje kipigo cha goli 4 na Chelsea pale Old Trafford?
Kipigo cha goli 4 tumekubali, tulizidiwa uwezo, lakini baada ya kujirekebisha mambo fulani na sisi tukajipozea wetu
Sawa sawa. Sawa sawa. Ehe, unazungumziaje hili swala sasa la kuchangishwa shilingi 5,000 kwa lengo la kwenda kuna nini?
Hiyo hapo kwa mkuu wetu wa shule inaonyesha hiyo ni wizi.
Sawa sawa.
Kwa sababu mwaka huu Magufuli ameamua kutulipia kila kitu, kwa hiyo elimu bure.
Hakuna cha wizi haki. Hakuna hapa.
Kwa hiyo kutaka jinsi gani apate hela akatumia njama hiyo.
Sawa sawa.
Msimamizi wote wa mitihani anaandaliwa tu na wenyewe, walimu wanamwandalia kama nini kila kitu. Kwa hiyo mwizi tu.
Ni bwana, mimi naona haki.
Sawa sawa. Nipo na mwingine naye na munkari sana, anazungumza maneno mengi. Labda ulikuwa na yapi ya kuzungumza labda?
Ni bwana, kwa mtazamo wangu mimi naona haki shilingi 5,000 kutoa.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Ile 5,000 ikitolewa inaenda nini? Kupoza msimamizi asiwe na pressure kwamba mtu tu umenaniu anakupiga vizibao au anakukata max.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaona? Ambayo ni jambo baya katika chumba cha mtihani. Kwa hiyo 5,000 tunatoa tukampoze msimamizi. Unaona? Kwamba atuachie tu kawaida, jamaa mimi kada nimeshindwa hapa, unatoa shilingi nani, anakupa majibu mwenzako.
Kwa upande wako nahisi ni vizuri sana kutoa rushwa wakati unaenda kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu ndo anaenda kuamua matokeo yake.
Sawa sawa, ni kutoa rushwa. Hakuna jambo sio kwa na rushwa dunia hii. Rushwa si dunia hii. Hakuna jambo hilo.
Asante sana kwa kushiriki.
Haya.
Nakutakia mtihani mwema.
Haya.
Huyu hata huyu.
Hao ni baadhi ya wanafunzi ambao nilipata fursa ya kuzungumza nao katika shule ya sekondari ya Chikonji.
Piga picha hapa kwenye nani, notice board.
Inapendeza kiukweli na wanaokuwa na malengo mazuri kabisa.
Notice board.
Hapa kuna ratiba ya kidato cha 4 ambayo inaonekana kwa uzuri kabisa. Kama ukiizumu hapa unaiona vizuri kabisa, ina baadhi ya masomo ambayo wataanza na ambayo watayamalizia. Hapa kwa chini kidogo kuna ratiba ambayo inaonyesha mtihani wa kidato cha pili. Kwa hapa kuna ratiba nyingine ndogo ndogo ambazo wanafunzi, viongozi mbalimbali wamejaribu kuziandaa kwa lengo la kuhakikisha kila shughuli katika shule hii inakwenda vizuri. Asante sana kwa kutazama kipindi chako maridadi sana. Nikikurudishia studio, mimi ni mtangazaji wako Mohamedi Manzi wa Channel 10 ya hapa Tanzania. Asante sana.
Teni.